Serikali imepiga marufuku watu binafsi kuchangisha michango kuhusiana na janga lililotokea Kariakoo. Sasa kuna watu ambao walianzisha jana kwa maana ya siku ya Jumapili huko mtandaoni kampeni ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kununua mahitaji ya wale ambao wanapambana kule kwa ajili ya uokozi ili waweze pengine kupata maji na mahitaji mengine muhimu ambayo yatazidi kuwapatia nguvu ya kuendelea kufanya kazi. So mtu kama Niffer, Diva, hawa wote waliposti kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji zao za Instagram wakisema kwamba wameweka namba zao binafsi na wakikusanya michango ya watu kwa ajili ya kwenda kusaidia huko Kariakoo, kitu ambacho serikali leo hii siku ya Jumatatu imekipiga marufuku na kusema kwamba hakuna mtu binafsi ambaye anaruhusiwa kukusanya michango. Zaidi, kama kuna watu ambao wanawiwa kuchangia ama kujisikia kutoa michango, basi kuna namba ambayo imetolewa. Hii ni namba ya mfuko wa majanga kupitia akaunti ambayo iko Bank of Tanzania ama BOT. So nataka umsikilize hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila akiwa anazungumzia hii issue.
Naomba nitoe rai kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono ya baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa. Kwa wale wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa na lipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa na lipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kujinufaisha, naomba nitoe rai kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kali iwezekanavyo, kwa sababu muda huu sio muda wa kujinufaisha hata kidogo, bali ni muda wa kuwa bize kuokoa ndugu zetu ambao mpaka muda huu bado vyombo vya dola kwa kushirikiana na asasi mbalimbali wanaendelea kutoa msaada huo. Kwa hiyo nitoe rai tena na nirudie upya kwamba sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais amekushaelekeza kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoratibu masuala yote ya gharama, kuanzia majeneza, kuanzia usafiri wa miili ya marehemu, kuanzia na vitu vingine vya msingi kwa marehemu wetu.
So hiyo ni taarifa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila hapo akiwa anapiga marufuku na kutoa onyo kwa wote ambao walikuwa wakifanya kampeni hii ya kuchangisha watu huku mtandaoni kwa kile ambacho anasema kwenda kusaidia watu kule Kariakoo. Na tayari serikali imesema kwamba itagharamikia kila kitu cha msingi, kwa maana ya mahitaji yote serikali imebeba kupitia ofisi ya waziri mkuu. So hakuna haja pengine ya watu kuanza kuhangaika kuchangisha watu pesa huko wakisema kwamba wanakwenda kununua maji. Mfano mzuri, jana nimeona Niffer alikuwa anasema amechangisha imekaribia milioni 37. So ni hela ambazo amechangisha ndani ya muda mfupi sana, kwa masaa machache tu tayari watu walikuwa washaanza kumtumia miamala na pesa imefika hapo hapo. Lakini Diva naye pia the boss alikuwa anasema mpokea milioni 1 nafikiri muda mfupi sana baada ya kuanza kuposti. Kwa hiyo serikali imepiga marufuku na hili ni kosa kisheria. So kama kuna mtu pengine anapenda kutoa mchango, ingawa serikali haijaomba mchango, ila kama kuna mtu ambaye labda anasikia ana nia ya kutoa mchango ama ameguswa na hili, basi serikali wametangaza account number ambayo hii ni National Relief Fund, nambari ya akaunti ya kielektronikia. Namba ni 9921159801. Akaunti ipo Benki Kuu ya Tanzania. Tumia maneno maafa Kariakoo. Unaweza kuweka mwamala kupitia benki yoyote nchini au benki ya nje ya nchi. So hii ni taarifa ambayo inatakiwa pia uizingatie wewe ambaye labda unafikiri unaweza ama unapanga kutoa chochote kitu kusaidia tu, ingawa serikali wao wamesema wanabeba jambo hili kwa 100%, lakini kwa wewe ambaye unataka kushiriki, basi hiyo ni namba ya akaunti ambayo unaweza ukatuma pesa. Ni akaunti iliyopo pale Bank of Tanzania, na unaweza ukatuma kutoka kwenye benki yoyote. Ukiwa nje ya nchi pia unaweza ukatuma pesa kupitia hiyo akaunti. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ndugu zetu ambao wako chini wamefukiwa na kifusi pale Kariakoo waweze kutoka wakiwa salama, kwa sababu bado zoezi la uokoaji linaendelea.
Get in the know, come on and get